Nataka tujifunze namna ya kudownload video kutoka kwenye YouTube, lakini kupitia katika browser yoyote ambayo unayo. Kwa mfano unaweza kuwa na UC browser au unaweza kuwa na Opera Mini. Tutafute kuanzia Opera Mini au UC browser. Click kwenye UC browser inafunguka, alafu unaandika video unayotaka kuidownload. Kwa mfano how to code C++ builder, then click na search, itatokea video na maneno baadhi. Kwa utachagua video unataka, ndio kwenye video hapa na click hapo kwenye video, alafu chagua video ambayo unataka kuidownload. Kwa mfano nataka download mojawapo, download hii hapo, itafunguka namna hiyo. Ikiwa mtandao uko haraka itawahi, tatapu kwa mute. Kwa hiyo wakiwa nasubiria na confirm, ikiwa nasubiria naendelea.
Hi, in this video we're going to be building out Hello World in a C++ application.
Yes,
What we're doing at a high level is building out an application in multiple different languages so that you can see the language, you can kind of get a look and feel, you can learn the language, and then you
nasubiri njoo huku juu kwenye learning program, kwenye yale maneno bonyeza huko. Ukibonyeza huko itatokea kitu kama hiki kimejifunika. Sogeza kidogo hivi, nenda kwenye hii doti ya hapa, hakikisha huu mshale uko katika doti, uko katika doti, then alafu futa hiyo doti na hiyo hem, andika ss2 alafu go,
can kind of compare and contrast the language.
alafu nasubiria, utaona maneno yanabadilika badilika, kinatokea kitu kama hicho. Alafu hii inakupeleka moja kwa moja mpaka huko kwenye sehemu ya kudownload. Nasubiria, hii ni tangazo tu, kwa hiyo yenyewe ni hii hapa. Kwa ukifika hapo una download, click download hapo. Kisha download hivyo utakupeleka peleka huko kwenye maneno mengine ambayo wewe hutakuja yatafuta, lakini achana nayo. Ukifungua pazia lako katika simu yako huku, utaweza kukuta ina download hapa, nakwambia about 2 minutes, inaendelea kudownload pole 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 mpaka itakapokuwa imemaliza, na ikimaliza itakupa taarifa kwamba tayari imekwisha maliza. Basi ninaweza nikatoka tayari sasa huku, kwa sababu tayari niko nahitaji kudownload, nimedownload, na kwa hiyo naisubiria imalize kudownload, na ikiwa mtandao uko vizuri ina download kwa haraka. Naisubiria kwa muda kadhaa. Wakati huo unaweza ukaendelea na kazi zingine ambazo unazifanya. Kwa mfano, naendelea kutafuta kitu kingine tena, naingia, unaweza kupitia Opera Mini pia kudownload kama vile. Kwa hivyo unatumia browser hiyo, unaandika pia na penye hapo juu kile ambacho unataka kutafuta.
pia hapo, na unaweza kuandika neno lolote, how to make money online, ikaanza kusearch. Wakati unaangalia maendeleo ya ile ya kwanza katika programu ile ya kwanza. Kishamaliza kudownload na utaona picha kwamba imemaliza, inasema successful to download. Kwa unaweza kuclick hapo kuangalia, je, kweli imemaliza kudownload. Kwa hiyo wakati inafunguka hapo utaona habari hizo, na baadaye itakupeleka namna hiyo,
Hi, in this video we're going to be building out Hello World in a C++ application.
na hii inadhihirisha wazi tayari programu yako
What we're doing at a high level is building out an application in multiple different languages so that you can see the language, you can kind of get a look and feel, you can learn the language.
imesha download.
That's a good way to do it. In this case, we're just focusing on the application.
Asante kwa kuangalia, endelea kuangalia zaidi, na unaweza kusubscribe kupata taarifa nyingi namna ya kuweza kutumia simu yako vizuri na kwa urahisi zaidi.
Now what we're going to do is we're going to double click on this button, and when we do, like I said, this thing is writing code for us. It's actually going to build a function for our application, and we'll go into detail on what this is later.
Asante.
Let's go ahead and double click on this, and here